Wachokonozi.
Nimeshuhudia Bariadi Simiyu.
Mm.
Eh? Pale unaenda hii njia kama unapandisha Old Maswa.
Mm.
Kuna wakati pale nimeshuhudia mama alikuwa anaendesha baskeli, amenipita mimi naendesha baskeli, anapandisha mlima ule.
Mhm. Mm. Mm.
Hapo mbele akapiga ukunga, akaangusha baskeli akalala pembeni ya barabara.
Mhm.
Dakika za kuhesabu wamama wamejaa wamefunika vitenge, nikajiuliza kulikoni.
Mm. Hey.
Ikabidi nisimame pembeni kuangalia. Wakaniambia mwanaume sogea kule.
Eh.
Baada ya muda mfupi nikasikia katoto kanalia, wamama wanapiga vigelegele.
Eh.
Nikaona mama ametoa kanga pale wanafunika katoto na nini, amemaliza kuzaa, kila kitu pale amefungasha na nini. Yule mama amemaliza kuzaa akapanda baskeli yake Phoenix lile kubwa, akanyonga baskeli akang'oa, akaendelea na safari.
Kudade.
Sio umenipata? Akaendelea na safari.
Na safari. Mhm.
Siku hizi huku kanamke kakizaa kanatakiwa maternity leave.
Huku mwanamke wa kipindi hicho
Hakukuwa na uzazi wa mpango na walikuwa very strong.
na amekanyaga pedeli.
Yule mama alikanyaga pedo akaenda zake na ana katoto amebeba na amemaliza kuzaa.
Very strong. Na ana mtoto mgongoni hapo. Kama
Siku hizi wanawake wakimaliza kuzaa wanataka wapate bed rest, wawe na mtu wa kumsaidia kazi, wawe na nini, maendeleo. Sensa inatusaidia kupanga maendeleo.
maendeleo
Swali, ni kweli tunaendelea au tunaishia?
au tunaishia.
Sio umenipata? Kwa hiyo tunapotathmini vitu kama sensa lazima tuangalie perspective nyingi, maana sensa inatupa ufunuo wa jamii yetu.
Mm. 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 Mm.
Tunaiona jamii yetu jinsi ilivyo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwa hizi takwimu ambazo tunaambiana kwamba kila mwaka wanazaliwa watoto milioni 2, mimi naweza nikasema kuna mahali tunadanganyana.
Aha. Mm.
Sitaki kubishana na hizo takwimu, lakini kuna mahali tunadanganyana.
Kwa tathmini ya uhalisia.
Basi kama sasa hivi tunazaliana milioni 2 kila mwaka, ina maana zamani ilikuwa zaidi, maana watu walikuwa wanazaa kila mwaka kabla ya uzazi wa mpango.
Zaidi ya hapo, kwa sababu tusiambizane kwamba baada ya uhuru tu mwaka 1961 ni kweli idadi ya wananchi walikuwa milioni 9, haiwezekani.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu ukiangalia vyakula vilikuwa vinapatikana kwa wingi sana, watu hawakuwa wewe of course binadamu unamfahamu kwa tabia zake.
Yes. Yes. Yeah.
Ni kweli watu walikuwa wana stress. Unajua ukiwa na stress hata kuzaa inakuwa ngumu.
Yes. Si ndio maana
Stress zile zilikuwepo kama sasa hivi, kodi nini?
mimi nashangaa kwanza sasa hivi tunaposema wanazaliana milioni 2 kila mwaka, wakati bado kuna mabango mengi ya nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, wanaozaa ni kina nani?
Wanatokea wapi? Wanatokea wapi? Hizo mbegu zenyewe hazina nguvu.
Maana watu mbegu hazina nguvu.
Wanakula baga huko mjini.
Alafu sasa hivi kuna struggle ya maisha kuliko zamani.
Mm.
Sio umenipata? Kwa hiyo wanawake na ambao wanatakiwa kuzaa wana hofu ya kuzaa, maana ana hofu ata struggle na maisha.
Mm. Nakumbuka
Lakini zamani hakuna hofu ya kustruggle, maana mtu anajua nikiweka marando kwenye udongo baada ya miezi 3 napata viazi.
nakula zangu viazi.
Sasa inategemeana na hivi viazi, nikipanda ekari moja nitavitunza kwenye ghala, nitavikausha vitakuwa michembe.
Tunavikatakata.
Yes.
Kwa kukuwa na stress ya vyakula.
Nikilima miogo yangu baada ya miezi 6 nitavuna miogo, nitaiponda udaga, nitatunza kwenye ghala, kwa nitakula hata mwaka mzima.
Naam. Yaani kuomba na lakini tunasema pesa imekuja kuonekana kama ni uhalisia kwenye maisha.
Struggle ya kuishi na kula haikuwa kubwa kama sasa. Yes.
Hizi pesa ni kwa zamana sasa uhalisia ukoje?
Zamani watu walikuwa wanaishi free life, maisha huru naweza nikasema.
Nje ya matrix wanaoiita.
Kwa sababu huku kwetu Musoma tulikuwa tunajua ukienda porini utachuma mgagani, utachuma mchicha, utakula.
Maisha hayo.
Maisha yanaendelea. Utachuma majani ya maboga, nitachuma matembele, nitakula. Siku hizi mboga lazima nikanunue gengeni. Kwa tumetoka kwenye maisha huru tumeingia kwenye utumwa wa kuishi.
Sasa tunajiuliza kwa stress hizo watu wanazaliana vipi?
Yes, watu ukweli ni kwamba watu hawawezi kuzaliana.
Wanazaliana kwa stress hizo.
Yes.
Bado kuna kodi kila mwezi.
Yes. Maana mtu anawaza shule na zenyewe ni shule zetu za kisasa.
Hizi.
Medium English school.
Medium English.
Umeona?
Medium.
Kwa hiyo mtu unaniambia unazaliana milioni 2, mtu anawaza nikizaa mtoto ataenda kusoma wapi? Labda tuambie kwamba watu wanazalishwa kwa bahati mbaya, lakini sio kwamba watu wanazaliana.
Lakini kusema idadi ya sasa inaongezeka zaidi kuliko zamani, sidhani, kwa sababu ya factor hizi.
Yes. Mimi nadhani si kweli kwa sababu miundombinu ya zamani haikutupa taarifa sahihi. Kwa hiyo ukiniambia kwamba baada ya uhuru walikuwa watu milioni 9, mimi nitasema si kweli.
Mm.
Nani alienda kuhesabu?
Mm.
Takwimu zile sio za kweli.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sio za kweli.
Kwa factor hizi.
Yes.
Hata sasa tunavyosema ni milioni 61, bado mimi nadhani yawezekana tumepungua. Maana haiwezekani toka ndani ya miaka 60 bado tuko watu milioni 61. Kwa hiyo maana kila mwaka tumezaliwa watu milioni moja moja.
Au 900,000 hiyo.
Yeah. Tuseme milioni moja moja, miaka 60 ya uhuru. Yeah. Umeona? Tumezaliana vipi?
Labda pengine tunaweza kusema currently sensa iko sawa. Ila kwa kipindi cha nyuma nadhani watu walikuwa zaidi hata milioni 70.
Mimi sisemi kama iko, kama lengo ni kutunga sera za maendeleo, mimi nadhani haiko sawa. Kuhesabiana watu mimi sina shida na kuhesabiana. Watu wanaweza wakahesabiana. Lakini ule msingi wa sensa kwamba ni kupanga sera za maendeleo.
Hapo sasa tuizungumzie hiyo.
Sasa kama ni kupanga sera za maendeleo, maendeleo ni nini? Maendeleo ni barabara au maendeleo ni ongezeko la watu?
Kuna mdau mmoja, mchokonozi mmoja tuliongea naye, alinipigia simu. Akasema nadhani sasa hivi watu kuna maendeleo makubwa. Nikamuuliza, hivi ni kweli urbanization au watu kusanyikana Dar es Salaam pale kutoka Iringa, kutoka Shinyanga kwenda Dar ndio maendeleo?
Kwa watu wengi wanatafsiri hayo ni maendeleo. Mimi maendeleo nayatafsiri kwamba maendeleo ni kuishi maisha huru zaidi kuliko kuishi maisha ya kununua zaidi. Sio, umenipata? Tunapoishi maisha ya kununua zaidi maana yake hatuendelei, ila tunakuwa watumwa zaidi.
Tunaua uchumi.
Tunapokuwa huru zaidi maana yake ndio tunaendelea.
Life standard ikoje sasa?
Mimi naona standard, kwanza hatuna standard za maisha. Hatuna. Maana hatuna lifestyle, hatuna mfumo wa maisha, hatuna standards.
Tunaipima standard kwa tamaduni zetu au kwa tamaduni zilizoletwa?
Tunatakiwa, nadhani tukipima ubora wa maisha yetu tuupime kwa utamaduni wetu na utimamu wetu.
Okay.
Sasa mimi nikiangalia naona hatuna utamaduni wetu na hatuna utimamu wetu. Kwa lugha rahisi ni kwamba maisha yetu hayana standard. Ila yana maigizo ya standard.
Hospitali na madawa kuongezeka, tunasema maendeleo.
Sio maendeleo, ule ni utumwa.
Ha?
Maana kiafya pia kutumia dawa kumtibu mtu ni hatua ya 7 ya mwisho.
Uko ya mwishoni mwishoni. Mambo mengi yameshindikana hapa.
Na hospitali sio maendeleo, hospitali ni business. Nimewahi kukuambia mimi nimewahi kwenda kufanya check up ya moyo kwenye hospitali moja binafsi, sitaitaja. Gharama tu nilizotumia kufanya check up nilikuwa na wahoji why. Kwanza mtu wa mapokezi anayenipokea ananiambia una bima au una bima? Nikamwambia sina bima, nalipa cash. Akaniambia nyie mnaolipa cash ndio tunawapenda, wa bima wanatusumbua.
Tunawapenda.
Kwa pesa niliyoambiwa kulipa nikalipa. Nikamuuliza kwa nini nalipa pesa yote hii, sababu ni nini? Je, nalipa kwa sababu daktari ni mzoefu sana? Kwa sababu mnatumia umeme mwingi kunifanyia check up? Kwa nini nalipa pesa yote hii? Daktari hana majibu. Baada ya pale, kwa sababu nilikuwa nimefanya mazoezi, kwa nikasikia kama misuli ya upande huu wa kushoto inanisumbua. Kwa nikahisi labda inaweza ikawa nimepata effect kwenye moyo. Check up, baada ya kufanya check up ikaonekana moyo hauna shida na mfumo mzima hauna shida, ila ni misuli imeumia sababu ya mazoezi. Umeona? Daktari ananiandikia akasema sasa inabidi tukuandikie dawa za kutuliza maumivu. Sasa mimi kwa sababu nauelewa na vitu hivi nikawa nasoma ile karatasi wakati anaandika. Nakwambia pale alinijazia tu dawa za jamii ya Panadol na pesa ilikuwa natakiwa niende kulipa zote ilikuwa inatakiwa kama 68,000 Yaani alipopiga pale akaandika pale chini toto 68,000.
Za madawa.
Akanipa karatasi akaniambia peleka pale kwenye mlango wa dawa ulipie. Nikaweka ile karatasi mezani nikamwangalia hivi afu nikacheka. Nikamwambia hii si ni Panadol? Akasema ndio. Hii si dawa fulani ndio. Hii si dawa fulani ndio. Hii si dawa fulani ndio. Nikamwambia kidaktari si zote zinafanya kazi sawa? Akaniuliza wewe ni daktari? Nikamwambia mimi nakuuliza wewe uliyeandika. Zote si zinafanya kazi sawa? Akasema ndio. Nikamwambia kwa nini uniandikie dawa zinazofanya kazi sawa? Nikanunue zote nitumie. Akabaki anacheka tu. Nikamwambia sasa dadangu, mimi huwa sinywe dawa, nitaenda kufanya massage. Nitalipa 15,000 nifanye massage kuliko ninunue 68,000 dawa ambazo zinafanya kazi hii moja.
Moja.
Na nikamwambia wewe mwenyewe daktari unaniandikia hivi, unajua kabisa dawa hizi zote mtu akinywa zinazalisha effect ya ugonjwa mwingine unaodhuru moyo, lakini una recommend kwangu. Sasa vipi mtu ambaye haelewi?
Haelewi. Sasa tutasemaje kwamba
Sensa inatusaidia kubuni sera za maendeleo.
Naam, tutasemaje vile? Kwa sababu kadri mtu anavyotumia madawa haya currently, Yana side effect.
Yes. Yes.
Zamani watu walikuwa wanatumia mitishamba, utasemaje watu wanaongezeka?
Yes.
Wachokonozi.